Basi kwa taarifa hizo kwa kina, nisubiri kwa muda dakika 20 hivi nitaweza kujuza kwa ukamilifu. Katika makala yetu ya kila Jumamosi, mwezi Juni na Julai unapowadia, basi kwa wakazi hapa jijini Nairobi huweza kushuhudia vipindi vya mvua iliyoambatana na baridi kali. Na kufika kwa msimu huu wa baridi unatoa mtazamo tofauti ya jinsi ya kukabiliana na hali hii ya anga. Kwenye pitapita zetu za kutaka kujua jinsi wakazi wa humu jijini wanavyokabiliana na msimu huu wa baridi na kuandalia ripoti ifuatayo.
Hii ndiyo hali halisi hapa jijini Nairobi, baridi kali inayoambatana na mvua na manyunyu mara kwa mara. Lakini kama ilivyo ada na wengi, msimu huu wa baridi unapofika, basi mavazi pia hubadilika. Ndiposa tuliamua kupata tathmini ya hali ilivyo humu nchini. Msimu wa baridi, swala ambalo linazua msisimko, ni vipi wakazi wa Nairobi wanakabiliana na msimu huu wa baridi haswa kimavazi?
Wearing heavy garments like how I'm wearing like right now, taking hot beverages.
Given meals, when you're eating meals, they've got to be hot, and make sure that you're staying in a warm environment, because hii baridi manze you can suffer from various diseases na si poa.
To put warm clothes, eat well, and then your pocket need to have money so that when you have got money, you don't feel that cold.
Right now it's chilling cold, and the only way you can be warm is by wearing a trench coat, a scarf, and keeping warm.
Bila shaka mavazi ya kuleta joto ndio suluhu kwa wengi. Kuepuka vyakula baridi pia kumetajwa kama mojawapo ya njia ya kukabiliana na baridi na wengi. Bila shaka kwenye mikahawa sasa biashara ndio imenoga.
Wakati wa jua ilikuwa kali kabisa, watu walikuwa wanatumia juice, vitu baridi. Vile weather imechenjiwa, watu wanatumia vitu moto moto kama chai, kama hata ukileta kitu wa baridi hawataki, wanataka kitu ikuwe moto kabisa.
Na wakati wa usiku, je, kunayo tofauti na mchana katika kukabiliana na baridi?
When you're like in the house, you can't like be 100% sure that the environment still it's hot. So you should always keep yourself warm.
It reaches night times, it always gets more colder. So you have to put on like the pajamas, the socks, and instead of one duvet, you can use two or a bed sheet also you add on it.
Swala mavazi pia limeweza kutoa msisimko kwa wengi, na huenda ikabidi mtu kuvaa mavazi yasiyoambatana na kubadilika kwa hali ya anga ili tu kuwa katika fashion au yale mavazi ya kisasa.
Pneumonia doesn't know style, so you might wear a miniskirt and it's gonna be cold. So actually that person is at risk of getting some diseases like pneumonia or something.
Yote 9, 10. Je, utaamua kwenda na fashion upigwe na baridi au utaweza kuvaa mavazi yanayoambatana na kubadilika kwa hali ya anga?
Naam.